Inakuwaje mwanangu?
Safi vipi?
Kama kawaida.
Fresh sana.
Unaona unyama mwingi. Unadeka sema mwanangu.
Niko mwake mwake bila upwagara.
Eh? Unadeka kidogo. Ungekuwa unapewa shilingi 10,000 kwa kila mahusiano ambayo umepitia huko nyuma, ungekuwa na shilingi ngapi sasa hivi?
Swali zuri sana.
Eh?
Swali zuri.
Swali zuri. Ungekuwa na shilingi ngapi mzee?
Hiyo 10,000 narudisha chenche 10,000 tu napokea hivi.
Yaani kila mahusiano ambayo umepitia ungekuwa unapewa shilingi 10,000, ungekuwa na shilingi ngapi sasa hivi?
Ah, nahisi ningekuwa na shilingi 10,000.
Wait a minute. Who are you?
Eh?
We, wewe useme uongo.
Eh? Ungekuwa na shilingi ngapi?
Aseme uongo.
Ungekuwa na 10,000?
Sawa eh.
Wewe unaona hapa hapa anadanganya.
Eti ningekuwa na shilingi ngapi?
Kama milioni.
Wewe ungekuwa na shilingi ngapi? Sema kweli.
Kwani huu swali limeisha mpaka nini?
Eh?
Ah.
Ungekuwa na shilingi ngapi?
Kesi hiyo.
Eh?
Ah, ningekuwa na shilingi 30,000 sasa hivi, si ndio mama?
We. Mwongo, mwezeni vizuri.
Eh?
Ningekuwa na 30,000, ningekuwa na 30,000.
Umepita?
Na hapo nazungumzia serious relation eh?
Eh.
Eh, ningekuwa na 30,000. Hii hapa itakuwa 40,000.
40,000 fulani. Bibi hapa ungekuwa kama shilingi ngapi?
Another one.
Zero.
Eh?
Zero.
Zero zero vipi tena?
Zero kama zero.
Oh my God!
Ungekuwa na shilingi gani?
Sina hata 100.
Eh, hata 10 ya blow hapa hamna.
Hata 10 yangu haipo.
Eh? Ah, okay. Basi mwanangu. Hapo kuna 5,000 hapa. Eh, hiyo ni challenge tu. Kwa mfano nakwambia nitajie nchi nane zinazoanzia na herufi A.
Australia, Afghanistan,
Ehe. Ehe.
Another one.
Algeria,
Tatu hiyo.
Argentina,
Ehe, nne hiyo.
Azerbaijan.
Eh?
Azerbaijan.
Mhm.
Nimemaliza tano.
Ng'ombe nane. Eh, ng'ombe nane. Eh.
Bado.
Wewe mtano.
Armenia.
Mbia bwana, baada ya masaa 24 unakuwa mwanamke. Ni kitu gani ambacho cha mwisho ungekifanya kabla kuwa mwanamke?
Swali gani namuuliza mume wangu hayo?
Eh?
Swali gani namuuliza mume wangu?
Ah, si mfano.
Rudia, rudia, rudia swali, rudia swali.
Yaani kwa mfano bwana brother, baada ya masaa 24 unakuwa mwanamke. Ni kitu gani ambacho cha mwisho ambacho ungekifanya? Cha mwisho unasema yaani ninakuwa cha mwisho yani.
Cha mwisho.
Mm.
Baada ya masaa 24.
Eh.
Ah, sasa ningehifadhi mbegu ili nimpe mimba mke wangu huyo.
Oh my God!
Atungishe mimba.
Baada ya kuwa
Ndio imeshakuwa baada ya kuwa mwanamke, yani sijui tena, hamna anayejua kesho. Baada hiyo sijui mimi. Yaani hiyo ni lazima niwe mwanamke.
eh eh
Si ndio? Sasa nitakachokifanya kabla nitahifadhi mbegu za kuja kumtungisha mimba mwanamke wangu ili nihakikisha nimeacha mbegu hapa.
eh mm. Eh, kabisa.
Sasa hapo unanikia mimi
Wewe vipi yani?
sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui nini?
Ndio hivyo.
Wewe bado mdanganya unasema tungekuwa na zero kweli?
Eh, ingekuwa na 10,000 tu tena ndio hii hapa ninayo hapa nimekaa nayo.
Bro kweli unakubali bro kweli?
Eh, nakubali. Sasa mimi nimesaini mwenyewe.
Ah, umetisha mwanangu, umetisha.